Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: kuna umuhimu wa kurudishiwa mahari yako pale ambapo ndoa inapovunjika mapema?
Ndio.
Ndio. Tukizingatia kuna makundi ambayo yenye kutetea haki za wanawake yanasema kwamba yanapinga swala la utoaji wa mahari, kwamba mwanaume anakuwa akitoa mahari ana uwezo wa kummiliki mwanamke na kuweza kumnyanyasa pale ndoa inapovunjika mapema. Sasa sijui mnalizungumziaje hilo, labda nianze, lakini huyu atajitetea kwa upande wake. Mheshimiwa, vipi kwa upande wako, unaonaje swala hili?
Mwachie ajitetee.
Atajitetea huyu.
Yaani kweli kama wanavyosema kwamba mi napotoa mahari kutaka kumuoa dada fulani, hasa ile mahari kama nikiambiwa ni pesa au ni ng'ombe, ile ni sawa na barter trade. Nabadilishana naye, mi wazazi wake nawapa pesa, yule pale mi ina maana kwa kifupi namnunua kama ni pesa, kama ni ng'ombe na maana ile nabadilishana na ng'ombe.
Ni kweli anakununua kwa sababu unakuta mwingine anatoa ng'ombe 12, ng'ombe 12 ni sawa na milioni ngapi kwa ajili ya binadamu mmoja?
Nasikia mchezo hiyo, Land Cruiser hiyo.
Kwa ajili ya binadamu.
Ana haki ya kukufanyia chochote kwa sababu amekununua.
Haya, twende kwa upande lau dada, niona pale nyuma umebatasamu, wewe unalizungumziaje swala hili?
Kwa upande wangu mimi, naona swala la mahari lina umuhimu na hamna haja ya kurudisha mahari pale ambapo ndoa inapovunjika.
Kwani
Kwa sababu yani mahari inavyotolewa ni kama yani heshima inatolewa yani au asante, yani unampa yule mzazi aliyomlea yule binti asante, yani ni kama asante, amemlea yule binti mpaka pale alikofikia, wewe unamchukua ukaendelee kumlea. Kwa hiyo ni kama asante, sio kwamba eti amenunuliwa, hapana.
Sasa ukisema kwamba kuna umuhimu wa kurudisha mahari baada ya ndoa kuvunjika, sababu mahari kama mahari, nani ambaye anapanga mahari? Kwa mfano kama sisi Waislamu, mahari inakuwa inapangwa na yule mwanamke ambaye anaenda kuolewa. Mimi nataka nimuoe binti fulani, unaona? Kwa hiyo yeye ndo anatakiwa ataje mahari, unaona? Kwa hiyo ile inakuwa nimempa kama zawadi fulani hivi, unaona? Kwa kunikubalia ombi langu mimi kumuoa yeye, unaona? Kwa hiyo sasa mimi na yeye tunapokuwa tumekwaruzana, labda ikafika stage tukavunja ndoa, hamna haja ya kurudisha mahari.
tunafahamu historia ya mahari, kwa sababu nafikiri tunatofautiana mila. Mwingine na kwa kama sisi tunatoa ng'ombe nyingi, tunatoa ng'ombe kama hivi, nimpenda huyu hapo, natoa ng'ombe.
Nyie Wamasai.
Na wengine unakuta mtu anatoa mkungu ya ndizi, ama mtu anapeleka labda makande, anachukua mwanamke.
Napenda
Sasa ndio tunatofautiana. Tunafahamu historia ya mahari dada.
Hapana, sifahamu.
Labda ningemuuliza mzee kule kidogo angetueleza.
Labda mheshimiwa hapo.
Tueleze historia ya mahari. Lengo lake lilikuwa nini kuanzishwa?
Ndio.
Kwa kweli siwezi nikawa na historia ya nini lengo la kuanzishwa hiyo mahari, isipokuwa tu hata mimi nimeoa nimepeleka, japokuwa sijakamilisha,
We, kwa we,
Mpaka leo hii.
lakini
Mpaka mna mtoto.
na watoto na watoto watatu, japokuwa ndio hivyo unavyosema, lakini mimi ninachojua kwamba ndoa ni upendo. Ndoa ni upendo, na maana pale kama utakuwa umepeleka ile mahari, umefikia mahala mmegombana, haina haja, kwa sababu kutakuwa kuna sababu ambazo hazihusiani na ile mahari.
Sasa mi nimeshatoa mahari, nimegharamia sherehe zimefanyika, afu leo tena anakuja nataka irudi, inabidi anirudishie gharama zangu zote.
Kwa wewe unapendekeza urudishiwe.
Ndio, tena arudishe zote mpaka gharama za sherehe.
Na wewe utamrudishia gharama za sendo?
Sasa kwa ule kwa
Yaani anazotaka tunakatana pale kwa pale.
Si mlipendana, si mlipendana.
Bwana, mimi nimetumia gharama ya sherehe, nimelipa mahari, okay. Weza kwako si send off. Kata send off nirudishie zilizobaki.
Swala la kurudishiwa mahari endapo ndoa labda imetokea labda imeharibika, mimi nafikiri kwanza halina umuhimu wowote yani. Unaelewa eh? Ijapokuwa kila mtu anakuwa na mtazamo wake, kwa sababu kuna mwingine inawezekana akawa anasema anataka pesa yake irudishwe kwa sababu labda mwanamke ndo amesababisha labda kuvurugika kwa ile ndoa, tena kwa makusudi. Ukitazama labda mtu ameoa hata mwezi haujafika, alafu anakuta pengine ndio kashatumia hata milioni 50.
Ndio hapo sasa.
Kwa mtu hapo lazima ahitaji kweli hela yake irudi. Lakini ukitazama sana haina sio vitu kama labda mkataba ambao mmeandikishiana kwamba labda huu mkataba wa nyumba basi ukikiuka masharti pesa inarudi. Hicho kitu hakipo.
Kuna umuhimu wa kuandikana mikataba.
Labda kama ingekuwa sheria inapitishwa kuandikiana mkataba endapo ndoa hii itavurugika kwa staili hii hela irudi, hapo ingekuwa kidogo sahihi. Lakini kwa sasa hivi mimi nafikiri haina umuhimu wote. Kama ndoa imevunjika, unaangalia ustaarabu wako, unatafuta mtu mwingine, maisha yanaenda.
Kwa hiyo mmetoka kucheka wiki moja iliyopita, wiki inayofuata mnaingia kununa. Kweli utakubali kuachia mahari yako iondoke, mheshimiwa?
Ah, mimi nakubali tu. Pote la mbali.
We.
Eh. Tapata mwingine.
Pata mwingine. Sasa ikiwepo, je, kama ndo mtaji kwa watu wengine wanaolewa, wanakuachika, wanaolewa, baba anapata mitaji ya ng'ombe.
Pote mbali. Wapo ujue, wapo.
Kila kabila ina mambo yake.
Wapo wanawake design hiyo.
Maana huko Shinyanga watu wanapenda watu weupe.
Kaolewa Tunduma, kachika, Morogoro kachika, hivyo wapo tu.
Ndoa paka inafikia mahala watu wanasema ivunjike. Tatizo la kwanza inakuwa ni mtoto. Mwanaume anataka kioa leo, kesho apate mtoto.
Ah,
Lakini ikifika mahali wanasema twende labda kwenye vipimo ili tuangalie kama mama upo sawa, baba upo sawa. Mwanaume hawezi kwenda, ni mama tu anaenda. Kwa hiyo ndo tatizo linapoanzia. Lakini wanaume tungekuwa tunaelewa au tunajitambua, ilikuwa ni rahisi kwamba kwa nini hatupati mtoto, ndo chanzo cha kuvunjika ndoa. Na hata mahali huwezi ukaenda tena kudai, kwa sababu unaweza ukaoa hata wanawake zaidi ya watano.
Wanaposema mahari irudishwe, wanaegemea sana kwamba mwanamke ndio aliyosababisha kosa, sijui. Lakini wanaume wanachangia kwa asilimia nyingi, eti kisa kakutolea mahari anataka yani afanye tu anavyotaka, kwanza wewe nimekununua sijui nini. Kwa hiyo yani anataka akupeleke peleke tu. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna haja ya kurudisha mahari.
Kuna watu wanawake wengine wanaweza wakawa na kijana wao ambaye wanampenda, lakini wanajua kidogo kwa wakati huo mshiko kidogo umewapitia pembeni. Wakati wa mahali, kuna wadada wengine wanaamua kutoa hela zao mfukoni na kumpa mwanamume akalipe ile mahali. Wewe una mtazamo gani kuhusu hilo?
kipata hiyo. Oh.
Una mtazamo gani kuhusu hilo?
Kwa kweli kuhusu swala la mahari inabidi,
Wewe unaweza kufanya kutoa hela yako kama umempenda kijana na unajua sasa hivi ana matatizo tu, unaweza kutoa hela ukampa akatoe mahali akaonekana yeye ndo katoa?
kwa kuwa nimempenda ndio naweza kutoa.
Unaweza kutoa.
Kweli.
Kweli, kwa sababu tumependana na tunapanga kuanza maisha pamoja, inabidi nifanye hivyo kwa sababu ile itakuwa ni kikwazo kwake, mimi siwezi kwenda kwake kama yeye hajatoa.
Utajisikiaje ndani yako sasa, ama umeshatoa?
Na ikivunjika ndoa kwa bahati mbaya kwa kupitia hiyo utadai akurudishie.
Ikivunjika siwezi kumdai, tunamwachia Mungu, kila mtu akatafute maisha kivyake.
Lakini utakuwa unamtazamaje yule kijana? Kwa mtazamo gani utakuwa unamtazama? Kama wanaume wanavyotazama kwamba nimekugharamia wewe, nimekununua, ama wewe utamtazama kwamba, utamtazamaje? Unaweza kumtazama kwamba wewe mwenyewe nimekupa hela ukunilipie. Eh? Utakuwa unamtazama kama wanaume?
Kwa kweli inabidi kwa hapo tuvumiliane.
Mheshimiwa pale nyuma hapo hamna kupigwa masiki kweli?
Lakini hapo inategemea kama mwanamke akitoa hela ili nini kama atoe mahari, endapo mwanaume akawa msoto siku zote na mwanamke mwenye hela, ajue mwanaume hapo hana kitu.
Mimi kama alivyosema wewe, nikae na mke kanitolea mimi mahari, alafu na niburuza, hawezi kuniburuza mimi.
Eti kaka
Kwa nini
Makofi.
pale utakubali?
Mimi hilo swala sikubaliana nalo, ni bora nipigike, lakini tafute hiyo pesa mpaka nikatoe.
Utakubali? Sasa muda unakwenda.
na
Heshima inakuwa hakuna ndani ya nyumba, heshima ndani ya ndoa inakuwa hakuna,
Na mimi nataka kuolewa wakati bado niko.
nani atakuwa mheshimu mwenzake? Wewe kwa kumdharau kwamba yeye
kwa sababu tayari mimi wewe ushanilipia, yani kama wewe ushanilipia, japokuwa mimi nimeenda kulipa kwenu, lakini wewe ndio umeshailipa ile mahari.
Labda tuseme hivi, labda mwanamke anasema hivi, sikiliza.
Heshima hakuna.
Anasema hivi, sikiliza bwana. Mimi na wewe tunaelewana, eh? Mimi na wewe tunaelewana. Sasa wewe chukua hii mahali katoe, alafu baada ya mwezi mmoja ukishapigika kusanya kusanya afu nirudishie. Wewe unaonaje?
haikurudisha tena
Haiwezekani, haiwezekani.
Yaani lengo ni kurudisha.
Unajua hamna kitu kizuri kama unatoa wewe mwenyewe, kwa sababu ile ni zawadi. Mimi mwenyewe nimetoa mali, nimepambana mpaka nimeipata, nimeenda kutoa. Lakini swala la kuchukua mama, hata kama ana uwezo, siwezi kukubaliana nalo. Mimi ni mwanaume, hakuna.
si anakukopesha.
Ni bora nipigike mimi, niitafute ile pesa nikatoe, ile ni zawadi.
Yaani leo tunaenda, kama una mawazo tunaenda kudiliti wote. Kama une sitiresi we wasungu nasema Kiingereza ndio sitiresi hiyo sasa.
Stress.
Tunadiliti wote twende tukacheke basi.
Mtu Mmasai,
Ndio.
vipi?
Safi wanao.
Mbona hivyo kama mapunda?
Semeji yako inaondoka na inaenda kwao.
Kanda?
Inaenda kwao.
Ah, atarudi lini?
Sio kuduli, tumeachana.
Sikiliza, sikiliza. Mahari inarudi.
Nasema
Yaani hela yako uliotoa ya mahari kumuoa yule pale yule inarudi. Haiwezekani. Mahari shilingi ngapi?
badala ya ng'ombe sababu ile ni oa mjini nimetoa 600,000.
600,000. Ah.
Ndio.
Na nanili ile nini bwana anakula solo.
Ile 100,000 nyinyi.
Ilikuwa shilingi ngapi? Umeona mwanangu, tego limejipa, umeona? Unauona mzigo huu?
Ani milioni.
Sio milioni. Hiyo hela ndefu, 25,000, 200,000 na milioni 3. Tujue kabisa hela ulimpa nani, ili tukifika tumvae yeye moja kwa moja, direct free kick tunaenda kumvaa yeye.
Sijampa mtu. Jampa mtu. Likuwa ni bado sijalipa hata moja. Yeye ndio alichukua mwanamke, alafu nikawa bado sijatoa hela.
Nyie huyu sasa mbona anafanya ujinga mshikaji wangu? Mimi natumia nguvu zote, ugali wote niliokula mchana huu umenipotea tumboni kwa ajili ya kupiga mahesabu haya. Najua umetoa hela, naenda napata changu na mimi kwenye ule mchango niliotoa wa harusi, alafu wewe unakuja unanizingua.
Si bado alikuwa bado sijatoa hela, nilichukua mwanamke kwanza, alafu nimegombana inaenda kule.
Na ile hela yangu nilikupaga mchango, acha kunizingua, utarudisha mwenyewe.
Si ulikula kwenye usilikula mchele?
Dukani nishapaona mbali.
Ni matumaini yangu mwenyewe, najua na wenzangu. Kwa wale ambao mnecheka kila kitu sasa mwenediliti wote sasa mko salama. Twende tukaendelee na mada yetu.
Zamani watu wanapohitaji kuingia kwenye ndoa, kwanza familia kama familia inaweza kwa namna moja ama nyingine kuichunguza ile familia ambayo labda inaenda kuoa kwa muda mrefu na kujua labda hii familia labda ina tabia zipi, unajua eh? Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa asilimia kubwa vinafanya labda watu yaani inafanya watu mwisho wa siku mpate mtu ambaye labda binafsi ulikuwa unamtarajia. Lakini sasa hivi mahusiano yako hivyo. Sasa hivi mahusiano unakuta watu wanakutana kwenye mitandao, labda mtu ameingia Facebook, ameingia labda pengine WhatsApp, labda amemkuta mtu fulani Instagram, wameanza kuchat chat, mwisho wa siku wanapanga kuoana. Kwa hiyo inawezekana pengine mtu huwezi kumjua yule mtu ambaye anamuoa ana tabia zipi, ana uvumilivu kiasi gani na vitu kama hivyo. Ndio maana inapelekea ndoa nyingi kuvunjika mapema, kwa sababu mnakuta mnatamaniana, niseme tu.
Zamani ilikuwa si ajabu kaona mtu amemchunguza mtu kwa zaidi ya miaka 15 au 10 ndo anamuoa, au kule kumpata tu ule urafiki wa kawaida. Lakini sasa hivi ni sekunde tu, kukutana naye sekunde 2 mshakutana, mmemaliza.
Kwenye basi tu.
Lakini ukimtafuta mwanamke kwa muda mrefu na ukifanya uchunguzi, wale waliokaa muda mrefu na muda mfupi, ndoa kweli hazidumu, kwa sababu kila alichokitaka kwa wakati huo wa ghafla ni tofauti na anapokuwa ndani ya nyumba.
Na isipodumu hapo kurudishwa mahari ni sahihi.
Sasa ukiwa upendo wa aina hiyo, sidhani hata kama hiyo mali itakuwa imetoka kwa moyo mmoja.
Kwanza ni aibu sana mwanaume kwenda kuomba mahari, kurudishiwa mahari. Ni jambo la fedhea sana, kwa sababu tayari ushatoa, haina haja tena urudishiwe. Hata kama imetokea mmetengana, ila ushatoa zawadi, basi iache iende.
Mada yetu inatufurahisha sana, very interesting, inasemaje Kiingereza?
Interesting.
Hiyo hiyo nikisema sana mpaka ning'oe meno ndio niseme vizuri. Watu wanasema kwamba sio vizuri kudai mahari, hata kama ni ng'ombe unetoa unaachana naye potelee kule kule. Basi lakini japo lakini roho itadunda nje ya shuka. Basi tu.
Mimi nakuona wewe unawaza ng'ombe wako.
Mimi ningedai tu. Bora nionekane fedhea hii.
Nakuona unasema kwa uchungu.
Roho anadunda.
Basi mkitaka kujua mada ya kesho, twendeni kwenye Buzz Pops.
Habari za jioni wa Tanzania, karibuni kwenye Minibuzz Buzz Pop. Leo hii Minibuzz imewatembelea hapa Bagamoyo na mada yetu ijayo, je, tuna mtazamo gani kuhusu kelele zinazopigwa katika mitaa yetu? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Tanzania.
Hiyo kwa upande mmoja zinauzi sana, sio kidogo tu.
Tumechoka na mambo makelele. Bado milala na mkeo na starehe unakuta piga mavuvuzela ya kero kabisa pwa pwa. Watoto wengine hata usingizi hawaupati kutokana na kero za mitaani.
Kilala usingizi huwezi kupata vizuri kwa sababu ya makelele.
Mimi kwa sehemu ninayokaa kwa kweli haina fujo fujo, ni sehemu ya kijijini, kwa hiyo kumetulia.
Makelele, kuna vijana wanatoboa mapikipiki, wanapita wanapiga makelele vibaya na marusha roho.